Najua unafahamu kwamba mlima wa kwanza kwa urefu duniani unaitwa Everest, si ndio? Basi mlima wa pili kwa urefu duniani unaitwa Kilimanjaro, unapatikana Tanzania mkoani Kilimanjaro, na unaweza ukauona sasa, utaamini kwamba tayari safari yetu imeshafika Himo moja kwa moja mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Ukitazama nyuma yangu kuna bango kubwa kabisa ambalo limeandikwa Holili Marangu Kilimanjaro National Park. Ni safari ya takribani kilomita 500 600 tukizitafuta 700 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, na sasa ni asubuhi mapema sana tumefika hapa Himo moja kwa moja mkoani Kilimanjaro. Nini ambacho kimetuleta huku siku leo? Usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, huku andika Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, au andika Ngome ya Yesu Kristo, au andika Fresh Spring Fellowship, utatupata moja kwa moja. Lakini pia kama una kingamuzi cha Star Times cha antena ni channel namba 455 ni Jehova Jire TV. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia radio kuweza kujua kile ambacho kimetuleta huku. Timu ni kubwa sana, niko na Kuhani Joshua Kisaka. Kuhani, karibu tuzungumze japo kwa sekunde chache, tuko Himo hapa moja kwa moja. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Naona umepigilia koti, sijajua kwa nini.
Kuna hali ya baridi kidogo, lakini hii ni ishara kwamba kuna tukio zito sana ambalo limetokea huku na ambalo limetuleta huku siku ya leo.
Nimeona tulipofika pale kwenye mji wa Himo tulianza kupata rasharasha ambavyo watu wamekuwa wakiona tukiwa Sumbawanga, hali kadhalika tukiwa kule Karagwe, kule wilaya Kyerwa, mkoani Bukoba, mkoani Kagera.
Kagera.
Na hatimaye leo tuko mkoani Kilimanjaro. Kuna jambo, endelea tu kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini usikose Ijumaa hey, mapema kabisa. Unakosaje Ngomeni? Hilo jambo litakuwa Ngomeni, Kimara Temboni litakuwa Ngomeni moja kwa moja.
Kimara Temboni.
Tukutake kukupa kila kitu utakikuta Ngomeni na utaendelea kufuatilia hapa hapa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia utatuona moja kwa moja Jehova Jireh TV kama ambavyo umezungumza na mambo mengi kadha wa kadha. Endelea kuungana na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kunayo mengi ambayo Yesu anaenda kuyafanya kupitia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Kiufupi, mji umechafuka. Yaani tangu tumefika Himo mji umechafuka. Habari ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha na ngome ya Yesu Kristo. Mji umechafuka. Tunarudia tena, mji umechafuka. Yesu yuko kazini.